Taarifa ni taarifa ambayo inahusiana na operesheni ya kukamata magari yote yanayodaiwa. Ikumbuke waandishi kwamba serikali ilitoa grace period ya wiki moja kwa ajili ya wanaokamatwa na makosa mbalimbali ya usalama barabarani kujipanga kwa ajili ya kulipia makosa hayo ambayo wanakuwa wameachiwa, lakini wakiwa wameandikiwa. Lakini kwa tabia ambayo si ya kistaarabu, wahusika wamekuwa wanaendelea kukimbia, hawataki kulipa mpaka operesheni sasa tumelazimu kuingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatiwa mbaroni na kuhakikisha kwamba wanalipa madeni haya. Na katika operation ambayo tumeifanya tangu tarehe 1 hadi kuishia 25, tulifanikiwa kukamata jumla ya magari 11,022 yakiwa hayajalipia tozo na wakiwa na madeni. Lakini katika makusanyo ya makosa hayo tumepata shilingi za Kitanzania milioni 868 na laki mbili na arobaini na tatu na mia tano. Narudia, milioni 868 laki mbili arobaini na tatu na mia tano. Nionye madereva na wamiliki wa magari haya wawasiliane na wahusika. Kumekuwa na tabia kila anayekamatwa anasema sijapewa taarifa na dereva na aliyekuwa anaendesha gari. Ni wajibu wa mwenye gari kufuatilia mwenendo wa gari yake. Akikamatwa akikutwa na madeni ajue kwamba ni madeni ya gari hiyo. Swala la uaminifu wa dereva mhusika aliyemwamini kutompa taarifa lilihusu jeshi la polisi wala serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sisi kazi yetu ni kusimamia sheria. Kama tukikuta unadaiwa ni gari yako na wewe mmiliki utawajibika kulipa hivyo. Lakini katika kipindi hicho pia operesheni mbalimbali za kukamata makosa ya usalama barabarani zimeendelea, ambapo jumla ya makosa 27,318 yamekamatwa, yani kuanzia tarehe 1 niliyosema hadi 25 mwezi wa 5, na jumla ya tozo tulizoweza kukusanya ni milioni 926 laki tatu na kumi elfu. Milioni 926 laki tatu na kumi elfu. Niwaombe wananchi wote wanaotumia vyombo vya moto barabarani, dereva ana wajibu wa kuendesha gari iliyoko mbele yake, ana wajibu wa kuendesha gari iliyoko nyuma yake, lakini ana wajibu wa kuangalia watumiaji wengine wa barabara. Kumekuwa na tabia ya watu kukurupuka mjini kati ambako kabisa linaweza likatokea jambo lolote, mtu anakwenda kwa spidi ambayo ni ya juu sana, na mwisho ni kuhatarisha maisha yake, maisha ya chombo husika, lakini maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Niwatake wananchi wote kuzingatia sheria ya usalama barabarani, kuzingatia alama na michoro iliyoko barabarani, ili kwa kufanya hivyo Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam waendelee kuwa salama, wao, maisha yao na vyombo vyao.